Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuweza kuchangia hoja iliyopo mbele yetu. Najua muda ni mchache sana lakini nitajitahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa maandalizi ya bajeti hii, lakini sambamba na hilo naomba nitoe ushauri kwamba pamoja na kwamba serikali imeweka vipaumbele vyake katika fungu la 52 pamoja na fungu 53, mimi nilikuwa naomba nitoe ushauri ufuatao kwamba katika swala zima la kuimarisha huduma ya chanjo, nilikuwa naomba niishauri serikali kwenye hii ishu ya chanjo ya ugonjwa wa ini. Ni kwamba chanjo hii ili ukitaka kuchanja inabidi utoe shilingi 20,000 pale unapokwenda kupima, alafu baadaye inabidi utoe shilingi 10,000 10,000 10,000 kwa ajili ya dozi. Naomba serikali ione jinsi ya kuangalia ili kusudi wale wananchi wa pembezoni waweze kuweza kuchanja chanjo hii. Lakini jambo jingine nilikuwa nataka nizungumzie kuhusiana na wanawake ambao wanakwenda kujifungua. Taarifa zinaonyesha kwamba imeonekana kwamba wanawake wengi wanajitahidi kwenda kujifungulia kwenye kliniki na hospitali, lakini bado kuna wale wachache ambao bado wanajifungua kwa waganga au wakunga wa jadi. Nilikuwa na shauri elimu iendelee ili kusudi watoto wawe salama na kina mama wawe salama, ni vizuri wakaenda wakajifungulia katika hospitali. Lakini nilikuwa napenda nizungumzie kuhusu swala la magonjwa ya kuambukiza ikiwemo malaria, kifua kikuu na hasa ukimwi. Nijikite zaidi kwenye ukimwi. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wengi sana wamezungumzia kuhusu hili swala la ukimwi na inaonyesha kabisa kwamba kundi kubwa ambalo liko kwenye hatari ya kuambukizwa ukimwi ni hawa watoto kuanzia miaka 14 mpaka 24, na takwimu zinaonyesha kwa mfano katika mkoa wa Njombe kwamba maambukizi yako kwa asilimia kama 11.3, kwamba hawa watoto wenye umri kati ya miaka hiyo 14 na 24 katika wale vijana 10 wanaopimwa wa kike wanaonekana kwamba wanaambukiza makubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba asilimia watoto wa kike 8 wanapata maambukizi. Kwa hiyo katika 10, nilikuwa na shauri akina baba, hebu muwaonee huruma hawa watoto, kwa sababu inaonekana kwamba mmeacha kwenda kwa kina mama watu wazima, mnawafuata hawa watoto. Sasa kwa wale wa baba ambao wanakwenda kuwadanganya hawa watoto, hebu waacheni hawa watoto wasome, wafikie malengo yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba nishauri. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wamezungumza kuhusiana na swala zima la kwenda kupima ukimwi. Tunaendelea kuhamasisha wanaume waende wakapime ukimwi, kwa sababu kama hawa watoto wa kike wadogo wanakuwa hawana maambukizi, haya maambukizi mapya wanayapata wapi? Ina maana kwamba wanayapata kwa wale akina baba ambao hawajapima ukimwi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nishauri kwamba akina baba bado waendelee kujitokeza kupima ukimwi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka kuzungumzia ni kuhusiana na huduma za uzazi wa mpango. Ni kwamba inaonyesha kwamba katika hotuba imeonyesha kwamba kuanzia Julai 2020 hadi Machi 2021 inaonyesha takwimu ya kina mama ambao wamepata uzazi wa mpango ni milioni 4,926,183. Kati ya kina mama milioni 13,841,830 sawa na asilimia 36. Mheshimiwa Naibu Spika, hii bado ni asilimia ndogo, kwa nilikuwa naiomba serikali pia iwekeze sana kwenye swala zima la uzazi wa mpango ili kusudi tuweze kupanga mipango yetu ya maendeleo vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nilikuwa naomba nizungumzie kuhusiana na huu mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA wa mwaka 2017 hadi 18, 2021, 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, najua azma nzuri sana ya serikali kwa ajili ya mpango huu ni kuhakikisha kwamba ukatili unapungua au unakwisha kabisa. Lakini tatizo linakuja kwamba hivi vikundi vya MTAKUWA katika ngazi ya vijiji na kata havipati pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ione na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI washirikiane kuona kwamba zinapangwa bajeti ili kusudi huku katika ngazi za vijiji na kata vikao hivi viweze kukutana kuweza kufanya mikutano yao ili kupinga swala zima la ukatili. Mheshimiwa Naibu Spika, najua muda sio rafiki.
Imeshagonga kengele Mheshimiwa.
Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri. Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.